Meneja mkuu wa kiwanda cha kukoboa kahawa wilayani Mbinga MCCCO Jonas Mbunda amewataka wakulima wa zao hilo kuongeza uzalishaji wa kahawa baada ya serikali kuanza kutoa ruzuku ya pembejeo za zao hilo msimu huu. Mbunda ametoa wito huo Oktoba 29 wakati akizungumza na MCL Digital ofisini kwake.
Serikali imeanza kutoa pembejeo ambazo zina ruzuku na zitasaidia sana kuongeza uzalishaji kwenye zao la kahawa, kwa sababu wakulima wakati mwingine walikuwa wanashindwa kuzalisha kwa kiwango cha juu, kushindwa kustahimili uwezo wa kununua pembejeo kwa ajili ya zao hilo. Wito wangu kwa wakulima wa kahawa, nilikuwa naomba sana, kwanza wasimamie, walione zao la kahawa ni kama zao lao la biashara. Alafu pili, wajitahidi kuzalisha, yani kuongeza uzalishaji kwa kuhakikisha kwamba wanagawa mapato yale yanayopatikana na kahawa nusu, hata ikiwezekana nusu, 50% ya kipato hicho kiende kwenye kuongeza uzalishaji.
Naye afisa masoko wa kiwanda hicho David Haule anawataka Watanzania kutumia bidhaa zinazozalishwa ndani ya nchi ili kukuza uchumi wao na wa nchi kwa ujumla.
Pale tunapotumia bidhaa zetu za ndani ya nchi, manake tunafanya ajira ziongezeke, tunafanya ajira ziwe endelevu, lakini pia kuongeza kipato kuanzia kwa mkulima na wananchi kwa ujumla. Ni vyema tukaiga mifano ya nchi za wenzetu ambao wanapenda kuthamini vya kwao. Ukifika Kenya wanakwambia Kenya kwanza. Kwa hiyo wanaanza kwanza kutumia bidhaa za ndani ya nchi, halafu ndipo watumie bidhaa za nje ya nchi. Ethiopia wenzetu ni mfano mkubwa kabisa katika nchi za Afrika ambao kimsingi zaidi ya 50% ya bidhaa zao za kahawa wanazozalisha wanazitumia wenyewe, na kila eneo ambalo unapita unakutana na migahawa ya kahawa, ni sehemu ya kinywaji kikubwa katikati ya maisha yao. Ningependa pia Watanzania tukajaribu kujenga hiyo dhana na huo utamaduni, hususan katika maeneo ambayo tunazalisha kahawa.